Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nayo taarifa kutokea mkoani Kilimanjaro. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ametoa ahadi kwa wakazi wa mji wa Moshi kuwa atahakikisha stendi ya mabasi ya Moshi inakamilika ndani ya kipindi kifupi ili kuondoa kero ya ufinyu wa kituo cha mabasi ya kwenda mikoani iliyopo sasa. Ujenzi wa kituo kipya cha Nganga Mfumoni kilichoanza ujenzi toka mwaka 2018, ambapo gharama za ujenzi wa awali zilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 22 na baadaye kupunguzwa hadi bilioni 17. Chongolo ametoa ahadi hiyo wakati akizungumza na wanachama wa CCM wakati wa ziara yake mkoani Kilimanjaro Agosti 3 mwaka 2022.
Stendi. Takwimu zinaonyesha na taarifa inaonyesha stendi imeanza kujengwa mwaka 2018 na lengo lilikuwa ikamilike mwaka 2020. Mpaka leo stendi haijakamilika. Bado wasafiri wanajibana pale kwenye ile stendi ya zamani. Na sababu za msingi ni huyu kilikuwa hivi, kimeenda hivi, kimerudi vile, kimekwenda pale. Hadithi hazisaidii kutatua changamoto kwa wananchi. Mimi ninaagiza wizara zinazohusika na hili jambo, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha, wakae wakubaliane namna ya kumaliza stendi hiyo kwa haraka. Wananchi hawataki maneno, hawataki hadithi. Wananchi wanachotaka ni huduma inayokusudiwa itolewe kwa wakati. Tuliwaahidi kuwajengea stendi. Stendi imeanza, fedha zimefika kiwango fulani. Nipongeze serikali, wameshatoa fedha kiasi fulani. Nimeambiwa karibu bilioni 7 mpaka 9. Na kwamba sasa hivi zinahitajika zifike bilioni 17 ili 17 ili stendi hiyo iweze kukamilika. Mwanzo zilikuwa zina component ya hoteli hapo, zikawa zinatakiwa karibu bilioni 27, 28. Sasa mmetoa, mmefanyia mapitio, mmesema hii ya hoteli isubiri pembeni kwanza. Zinatakiwa bilioni 17. Stendi ianze kutoa huduma, huduma ya kisasa kwa wananchi wanaopita au wanaotaka kusafiri kwenda na kuondoka na kuja mkoa wa Kilimanjaro, na hasa kwenye manispaa hii ya Moshi. Hiyo stendi lazima tuifikishe ukomo, iondoke kuwa hadithi sasa iwe ni uhalisia. Tuanze kuitumia mapema iwezekanavyo. Mimi niwahakikishie jambo hili nalibeba, nitaenda kuzungumza na wahusika. Nimezungumza leo na waziri wa TAMISEMI, akanihakikishia kwamba jambo hilo yupo nalo, wanahangaika, wanaendelea na mawasiliano na hazina ili fedha zianze kushuka huku kwa haraka. Niwahakikishie naenda na agizo langu litawafikia hata kabla sijafika. Sisi ndio wenye ilani, hatupo tayari mwaka 2025 kuja kuulizwa tena stendi, stendi, stendi. Tunataka stendi ya Moshi ikamilike, watu waanze kuitumia, tuanze mipango mingine na sio hadithi ya muda mrefu ya stendi. Hiyo ndio kazi. Mimi nimepewa dhamana ya kumsaidia mwenyekiti, na mwenyekiti kwa dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kukubali kuja kukutana na maswali ambayo majibu yake ni rahisi, ni utekelezaji tu. Niwahakikishie tutashikana mashati huko, tutavutana huko ili waje watekeleze hilo lifike mwisho. Hatuwezi kuwa na miradi ambayo inakaa kwenye makaratasi kwa muda mrefu, inakaa chini bila kutekelezwa kwa muda mrefu. Ni lazima tuifikishe ukomo ili tuhangaike na mambo mengine, na hilo ni wajibu nalibeba mimi. Kesho mniulize mimi, nitaenda kule kukaa nao na nitaendelea kulisukuma. Nikiona linanishinda nitafika mpaka kwa mwenyekiti kumwambia mwenyekiti, watu wako hao wananishinda. Na nyinyi mnavyoniona hivi, nipo kukubali kushindwa?
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.